Watu wakafika katika Bani Quraidha, wakaizunguka ile Bani Quraidha yote, na Mtume yuko mbele. Sikiliza Mtume aliwaita vipi Mayahudi: ya ikhwata alqiradata wal khanazir. Hii lahja ilikuwa ni nzito, haikuzoeleka kutoka katika mdomo wa Mtume. Enyi ndugu zake manyani na kima, anawaita nani? Yahud Bani Quraidha. Mtume alikuwa ni karimu katika akhlaq, lam yakun laanan, hakuwa mtu wa kulaani laani watu, wala sababan, wala hakuwa mtu wa kutukana, wala mtu hakuwa mtume wa kutoa maneno machafu fahashan, abadan. Hakuwa analani wala akiapiza watu wala kutukana watu. Leo kipi kilichomfanya mtume atoe kauli nzito hii? Sema ya ikhwata alqiradata wal khanazir, enyi ndugu wa kima na nyani. Anawaita Bani Israili, Bani Quraidha, ndugu wa kima na nyani. Ni ndugu zao vipi? Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Bani Israili waliambiwa siku ya Jumamosi itukuzeni, kama vile sisi ambavyo tumeambiwa siku ya Ijumaa ni siku bora kwetu. Sasa Ijumaa mosi msiende kuvua. Sasa Mungu akajalia ile siku ya Jumamosi ndo samaki wengi wanakuja. Ikifika Jumapili wanahama, na wao ndo wanakwenda zao kuvua. Siku ambayo kwamba wao ndo wanakwenda zao kupumzika, samaki wanakuja. Ndo Mungu anakupa mtihani. Sasa msiende kuvua, wakasema lazima tukavue. Wakategesha nyavu zao zile, wakaenda siku ya Jumamosi ile, hawakurudi nyumbani. Wakarudi wakiwa wamebadilishwa sura zao, sura za kima na manyani. Wakarudi majumbani mwao kuwafuata watoto wao. Watoto wanakimbia, vipi wazee wetu wamekuwa manyani? Imekuwaje? Kwa sababu ya kukaidi amri ya Mwenyezi Mungu ya kwenda kuvua siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tendo hili ilikuwa kama wamekuwa relative wao hawa, kwa sababu ni Mayahudi hao hao. Leo Mtume anawanasibisha na wale walivyokuwa nao wana khiana mpaka kwa Mungu, kama walivyotufanyia khiana hawa. Ya ikhwata alqiradata wal khanazir, enyi ndugu wa kima na manyani. Wale wakasema ya Muhammad anta halimun, Muhammad we ni mtu mpole, hatukuzoea maneno kama hayo kutuambia mpole. Nyinyi mlikuwa mnakusudia kufanya nini? Mtume hapa ameshapata masomo mengi nyuma huko. Kuna Waislamu 6 walikwenda kusomesha dini, njiani wakavamiwa wakachinjwa wote. Kuna wengine walikuja kabila fulani wakaomba, wakaombea Mtume, tupe watu wakatusomeshe dini, wakapewa watu 70 waliohifadhi Qur'ani. Kufika njiani wakawageuka wakawaua wote. Hizi zote zilitokea khiana, khiana, khiana. Sasa Mtume anapokuwa kidogo na huruma na watu watamchezea. Ndio kuna msemo unasema, la takun rataban fatusar wala takun yabisan fatuksar, usiwe maji maji watakukamua, wala usiwe mkavu watakuvunja. Ukiwa maji maji watakukamua, na ukiwa mkavu watakuvunja. Kuwa neutral, wabtaghi baina dhalika sabila, kuwa baina baina. Ikifika wakati wa ukweli fanya ukweli, wakati wa mzaha kuwa na mzaha, wakati wa ukweli wa ghadhab, wa hasira, wa kuchukua action, chukua action. Mtume kweli alikuwa halimu, lakini hakuwa na mchezo kwa watu wanafiki na watu wa khaini. Hapa anaonyesha hasira zake, sauti tu anasema ndugu wa kima na manyani, atatufanya nini huyu akitukamata? Mama Muhammad, umekuwa mpole siku zote. Anasema hakuna upole kwa watu waliovunja mikataba na kufanya ukhaini kwa jamaa zao. Tanziluna fi hukmi, kuanzia leo nataka nyote mushuke katika hukumu yangu, nifanye ninavyotaka kwenu, ni wahukumu.
Kwa kitendo mlichokifanya. Wale wakaona hatukubali, tushike katika hukumu yake, kwa sababu mtu ile maneno tu alozungumza yanaashiria kwamba kinachokuja baadaye si chema. Katuita watoto wa manyani, akituhukumu atatuhukumu vipi huyu? Wasema hatukubali, hatushuki katika hukumu yako. Walikuwa watu 700, wote wana silaha na wana uwezo. Mtume saa salam akasema kama hamkubali sawa, wazungukeni. Wakazungukwa na Waislamu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sira inasema walizungukwa pia siku 24, wakawa hawatoki nje mpaka wakafika pahala wakashauriana, tufanye nini? Hali imekuwa nzito, Muhammad huyu mwisho atatupiga. Kiongozi wao mkubwa anaitwa Ka'b ibn Asad akawaambia, njoni niwaambie, aqtarihu lakum thalatha, nakupeni mambo matatu, chukueni moja katika mambo matatu haya. Anasema tupe la kwanza, sema imma an tadhhabu ilayhi wa tusaddiquhu wa tu'minu bihi fa innakum ta'lamuna annahu nabiy. La kwanza, jamani, msidanganye, nyinyi mnajua kwamba Muhammad ni mtume kweli. Kwa hiyo tuondokeni, twende tukasilimu mbele yake. Tukisilimu tumeokoka. Innahu la yaktulu ashaba, Muhammad haui wafuasi wake. Kwa hiyo nyote mkitaka rai hii ya kwanza, tunatambua, tunampinga tu, lakini tunajua kwamba ni mtume kweli. Twendeni tukasilimu mbele yake, tukisilimu tumeokoka. Wale wakasema wallahi hatuachi Taurati wala hatumwachi Mtume Musa tukabadilisha mtu mwingine. Hatuchezei kwenda kumwamini Muhammad, tutabakia Mayahudi Uislamu wake. Watu waliosilimu wachache sana katika Uislamu, historia inashuhudia katika Mayahudi ni wachache wanahesabika. Kina Abdullah ibn Salam na wenzake, kina Tamim ad-Dari ni wachache wanahesabika. Hatutoki sisi katika dini yetu, tuache Taurati tufuate Qur'an, abadan. Tupe la pili. Nasema la pili, linadhbah haulai al-atfala wan-nisa, kila mmoja akamate mkewe amchinje, akamate na wanawe awachinje, kisha tutoke kwa panga zetu tumkabili Muhammad na jeshi lake. Akituua hatutoacha kitu huku nyuma cha kudhalilika kizazi, hatuna mke wala mtoto. Lakini tukimmaliza yeye, watoto wanatafutwa bwana, na wake wapotele, tutakwenda kuoa. Angalia rai zao hizo. Sasa mnasemaje kuhusu hiyo? Unasema wewe umekuwa na wazimu. Ma dhambu haulai al-atfal, hawa maskini watoto wadogo tuwachinje, wana makosa gani? Tupe la tatu. Ambia la tatu, leo ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Muhammad na watu wake wameshajisahau, na masahaba walikuwa wanawazunguka. Jumamosi wanapumzika, kwa sababu wanajua Mayahudi Jumamosi hawafanyi lolote, hakuna vita wala nini. Sasa ile ilikuwa kama ofu yao Waislamu, wanajua hawatatusumbua siku ya leo, wamekaa hawaji kupigana, hawafanyi chochote. Kwa hiyo wanalala Waislamu, wanapumzika, siku nyingine ndo wanarudi katika kazi. Kwa hiyo Ka'b ibn Asad anasema hawa wameshajua kwamba leo ni siku ya Jumamosi, sisi hatufanyi chochote, lakini sisi leo ndo tufanye kitu. Tuwa surprise katika majumba yao, tunawavamia, tunakatakata vichwa vyao, tunawapiga vita kwa siku ya leo Jumamosi. Watakuwa wao wameghafilika, hawana habari, kwa sababu wanajua si siku yetu sisi ya kufanya mambo. Kwa hiyo tutokeni leo. Wale wakasema, wewe unajua historia ya wenzetu waliogeuzwa makima kwa sababu ya kuichezea siku ya Jumamosi, unataka na sisi tufanywe kama walivyofanywa wenzetu? Si hatupigani bwana Jumamosi. Ka'b ibn Asad akasema, wallahi hakuna mtu hata mmoja alikuwa serious katika nyie. Haya mambo matatu mmeyakataa, mtaona kitakachotokea. Wanamaliza mkutano wao huko, Mtume saa salam na Zubairi na Talha na Ali ibn Abi Talib wameshakusanyika, wanasema bwana, tuwavamie, Tuwatie adabu, kwa sababu Mtume ameshawaambia shukeni katika hukumu yangu kwa hiari, wamekataa. Sasa tuwapige kwa kuwalipa kitendo cha kufanya khiana. Wote wakaitana Waislamu, wakala yamini, wakafanya bai'a kwa ajili ya kifo, wakasema tayari. Walipojua Mayahudi watavamiwa, wakasema basi Muhammad, tumekubali kushuka katika hukumu yako, maana bora tushuke katika hukumu yako. Kuna moja kati ya mambo mawili, unaweza ukatusamehe, na wameshaona Bani Nadhiri walisamehewa wakatoka wao tu, Banu Qainuqa walitoka wao tu, baada ya kuingilia kati baadhi ya Waarabu waliokuwa ni hulafa wao pale. Kwa hiyo wakasema na sisi inaweza tukabahatika, wakatokea watu katika mahalifa wetu, yani katika Waarabu, wakatuzungumzia wakatuombea, tukasamehewa. Kwa hiyo tukaambia Muhammad, tumekubali, tuletee mmoja katika hulafa wetu. Niwaletee nani? So tuletee mtu anaitwa Abu Lubaba ibn Abdul Mundhir. Abu Lubaba akamwambia nenda, wanakuita. Nimetafsiri neno halifu zamani, hulafa Aus na Khazraj ni watu walikuwa wanakaa Madina. Walikuwa hawa makabila mawili wana marafiki katika Mayahudi. Banu Qainuqa na Banu Nadir walikuwa ni mahalifa wa Aus, kabila la Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Banu Quraidha wao mahalifa wao au marafiki zao ni kabila la Aus. Khazraj Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Banu Qainuqa na Banu Nadir. Aus Bani Quraidha ndio masahibu wao. Kwa hiyo Abu Lubaba ni katika Aus. Tuletee Abu Lubaba. Abu Lubaba akaambiwa nenda kawasikilize. Abu Lubaba akaondoka anakwenda kwa Bani Quraidha. Walipomuona watoto wanalia, wanawake wanalia, Abu Lubaba, tuombee kwa mtume wenu, sisi tutauawa sisi. Kwa nini Mayahudi walikuwa wanasema hivyo? Walikuwa wanajua kosa lao. Na ukisoma historia hawakumlaumu mtume kwa alichokifanya baadaye, kwa sababu walijua alikuwa ni traitor, walifanya uhaini, kwa sababu wanajua nini walichokifanya. Abu Lubaba anafika, wanalia, wanamkamata, kisha wakamuuliza swali, kwani Abu Lubaba, unadhani tukishuka sisi katika hukumu ya Muhammad atatufanya nini? Abu Lubaba akaonyesha mkono wake katika shingo yake. Basi atatufanya nini? Hakusema kitu. Mtachinjwa nyote. Hebu ikumbuke tu hali ya Khandaq ilivyokuwa, na nyinyi ndio mloongeza maji katika udongo au katika unga. Ni nyinyi mkatukana mlipoambiwa muheshimuni mtume, wakasema man rasulullah, mtume gani huyo? Sisi hatumjui. Wakajitia, wanajitoa fahamu, wanasema mtume gani? Hatumtambui sisi. Sasa mnaniuliza mtafanywa nini? Mtachinjwa nyote. Abu Lubaba alipofanya vile hakutaka hata kukamilisha mazungumzo, akasema nishafanya na mimi khiana, kwa sababu nimetoa siri ya kivita ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri hii inaweza ikasababisha matatizo mpaka kwa Waislamu, kwa sababu hawa hawajui kilichopangwa juu yao. Kwa hiyo inasababisha wao wanaweza wakaamua vita, wakipigana vita kutakufa watu katika Waislamu, itakuwa sababu ni mimi, bora nisingesema kitu ingekuwa wao, lakini hili neno la kusema limeharibu, kwa hiyo nimemkhini Mungu na mtume wake. Abu Lubaba akaenda zake msikitini, akamwita mkewe, mke wangu nini, kama nifunge katika nguzo hii, usinifungue hapa mpaka mtume aje anifungue yeye, nimemkosea. Afshaitu sirrahu alaskari, siri ya kijeshi nimeitoa. Mke wake akamfunga, akawa anakuja kumfungua wakati wa sala tu, anasali kisha anarudi anamfunga wiki nzima. Mtume akauliza Abu Lubaba yuko wapi? Akaambia bwana kishajifunga na kiguzo cha msikiti. Anasema hakuna mtu atakaye kwenda kumfungua isipokuwa wewe. Mtume akasema wallahi lau jaani mustaghfiran billah lastaghfartu lahu, angekuja akaniomba radhi nimtakie msamaha kwa Mungu ningemtakia, lakini maadamu mwenyewe amechukua sheria mkononi mwake amejifunga, simfungui mpaka Mungu aseme. Pale pale Abu Lubaba Akabakia katika kiguzo bimuddati sab'a au sittati ayyam au asharati ayyam, yupo pale tu anafunguliwa kusali, akikidhi haja anarudi mahbus, mpaka ulipofika wakati zikashuka aya, wa akharuna minhum khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim, katika Suratul Ahzab. Kisha katika sura nyingine akisema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi Waislamu, msimkhini Mungu na mtume, msifanye khiana. Kama siri mmeambiwa ya Mungu na mtume, msiitoe kwa watu wengine, kuweni waadilifu. Abu Lubaba, ikashuka aya inasema wa akharuna, na watu wengine miongoni mwa masahaba wa mtume, minhum, wapo, khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wamechanganya amali zao, zipo nzuri na nyingine zipo mbaya, zile za kutoa zile mbaya zile ilikuwa ni khiana, ile ni katika amali mbaya waliojichanganyia. Allah anasemaje? Asa Allah an yatuba alaihim, hakika Mungu atawasamehe hao. Inna Allaha ghafurur rahim, Mungu ni mwenye kukubali msamaha, mwenye huruma. Ummu Salama anamuona Mtume anacheka, kama mimma tadhhak ya Rasulullah, adhhaka Allahu sinnak, unacheka nini ya Rasulullah? Akasema laqad tiba ala Abi Lubaba, Abu Lubaba imeshuka toba yake, ndio maana anacheka afurahi. Anasema afala ubashiruhu, nikampe bishara ya Rasulullah, nikamweleze. Kaambia kamweleze. Umu Salama kaja akamwambia laqad tiba alaika ya Aba Lubaba, nazala alaika alquran, Qurani imeshuka kuhusu mambo yako. Oh, akasema basi mpaka mtume aje anifungue yeye. Mtume akaja akamfungua akawa huru.